Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Nasaha TV. Jina langu naitwa Ahmed Rashidi Kombo na hii ni Nasaha TV. Katika kipindi cha maisha ya mashehe leo hii nitakuletea surprise shehe mkubwa ambaye anajulikana kuanzia Afrika Mashariki, in short kwa dunia nzima kwa ujumla. Ni nani? Kaa hapo hapo, tulia, utamuona. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kukuambia leo hii na surprise ya shehe kama unavyomuona, wengi wenu mnamfahamu na wapo wengine wanamuona ona tu bado hawajui shehe gani, lakini tunamuona sana kwenye mitandao ya kijamii moja kwa moja. Huyu anaitwa Sheikh Othman Michael. Sitaki niwe na mengi zaidi. Sheikh Othman Michael, kwanza ningependa utoe salamu kwa ajili ya watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kupitia kipindi hiki cha maisha ya mashehe.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba yao wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Othman Michael, mimi ningependa twende moja kwa moja kwenye mada husika ambayo imetuleta hii leo katika hichi kipindi chetu maisha ya mashehe. Watu wengi tumekuwa tukiona sana kazi zako. Mashaallah, tukisema huyu ni mdogo wake Othman Maalim au nani? Maana ana mawaidha mpaka yanakonga kwenye nyoyo, mawaidha mpaka yanafikia watu wanafurahi. Labda tunataka kumjua Sheikh Othman Michael ni nani na alianzia wapi? Kwa nini aitwe Sheikh Othman Michael? Wakati huu ni wa kwako, tukae pembeni tuweze kujua historia ya maisha yako kwa ufupi. Bismillah.
Bismillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ndugu mwandishi, nashukuru sana kwa interview yako nzuri hii. Mwenyezi Mungu akubariki katika kufuatilia maduati na mashekhe mbalimbali.
Amin inshallah, amin.
Ni jambo jema, ni jambo zuri. Kwa taarifu yangu hasatan, mimi naitwa Othman Michael Kupaza. Asilia yangu mimi ni mzaliwa wa Tanga, na Tanga ni kubwa.
Tanga sehemu gani alikochimbuka Sheikh mzito?
Mtangazaji una mambo mashaallah. Mimi nimetokea Tanga Lushoto. Maanake mkoa wa Tanga una wilaya nyingi. Miongoni mwazo kuna wilaya ya Lushoto. Si mkubwa kama Dar es Salaam. Dar es Salaam ina wilaya tatu, lakini kule takriban 5 ama 6. Sasa katika wilaya zake kuna wilaya ya Lushoto, wilaya ambayo ina baraka kubwa, ina neema, ina kibichi utafikiri peponi.
Mashaallah.
Lakini peponi ni kibichi na huko vivyo hivyo.
Ndio maana wametoka mashehe wazito.
Pengine ni mimi peke yangu.
Mashaallah.
Wilaya ambayo ina matunda mbalimbali alhamdulillah.
Mashaallah.
Lakini miongoni mwa neema zake basi mara nyingi warefu sana, mfano wake ni kama mimi, kwa sababu kuna baridi kule, kwa hiyo huwa watu wanadumaa kidogo, lakini kuna neema sana ya kila matunda masha Allah, na watu wengi wanapenda.
Mashaallah. Duma sawa sawa. Mashaallah. Mashaallah.
Lakini tulipokuwa kule tulikuwa tunatamani kuja Dar es Salaam huko hali ya joto.
Mashaallah.
Lakini tulipokuja tumeona neema ya kule.
Mashaallah.
Kwa hiyo watu kule hasatan ni Wasambaa. Ni Wasambaa ndo wanaishi kule, japo Wasambaa wana vikabila vidogo vidogo vingi kweli kweli, mamilioni ya kabila, lakini jina kubwa ni Msambaa. Na katika Usambaa tunaambiwa sisi ni Wasambaa Wazigua.
Wazigua.
Katika Wasambaa kule kuna upande wa baba Wazigua, upande wa mama kuna wanaoitwa Washe na Wahela.
Okay.
Hapo nimesahau, lakini pande moja kati ya hapo.
Sawa sawa.
Naeleza hivyo kwa sababu mkataa kwao ni mtumwa wa hali ya juu sana.
Sawa sawa, ni kweli kabisa.
Naam. Na sasa mimi nikiitwa kule kama kuna jambo huwa ninapenda zaidi.
Mashaallah.
Historia, wakati natoka kule Tanga, moja kwa moja sikuwa dai yule mlinganiaji. Na kitu ili kiwe kwanza lazima ukipende. Wakati tupo kule, mashekhe ambao walitusomesha kusoa hapa Dar es Salaam pia tumesoma na walimu kadhaa, lakini asili ya ile alifu na ujiti ni kule Tanga. Na Tanga tuna makao makuu, kuna vyuo vya Zaharau, vya Rashadi, Tamta nini, lakini hasatan tulianzia kule kule Lushoto kabla ya Tanga mjini, ile alifu kwa ujiti. Lakini tokea tukiwa wadogo wale walimu Walikuwa wakitupa mazoezi ya kupanda katika mimbari, na historia ambayo mimi mara nyingi nakumbushwa nayo na wale ambao tulishare katika kusoma pamoja, kwamba walikuwa wakinicheka kwa sababu mimi nilikuwa mfupi kati ya wao. Sababu nilisoma na wakaka warefu. Kwa hiyo zile hutuba za Ijumaa japo tulikuwa tunatumia kusoma kwa Kiarabu kitupu, basi nilikuwa nikiwekewa kiti anachokalia ustadhi kwa sababu sionekani na watu mbele.
Mashaallah. Mm. Mm. Subhanallah.
Basi ule umma wa watu ukawa unaleta experience kidogo.
Mm. Mhm.
Lakini pia kama vyuo vya Tanga vilivyokuwa mambo yake, kuna kuwaga na hadhara, na zile hadhara zina maonesho ya wanafunzi, zina michezo mbalimbali, mnacheza magwaride, kuna michezo mfano tukichezeshwa ya dahariyu na visa mbalimbali vilivyotokea katika nyumati zilizopita.
Mhm. Mashaallah.
Basi kutokana na vile vinakuwa mbele za watu, kumbe hatujui, lakini ni kuandaliwa mtu baadaye katika uzungumzaji.
Mm. Mashaallah, kweli kabisa.
Baadaye nilihama nikaja hapa kwa masomo yangu baadhi ya masala ya kidunia ya kiufundi.
Mhm.
Nilipokuja hapa nikakutana na baadhi ya wahadhiri wakitoa nasaha, nikawa napenda sana,
Mashaallah.
natamani
Uwe kama wao.
walikuwa wakizungumza, sikutamani ule uhadhiri wa kipindi kile, na walikuwa ni wahadhiri wa Bible tu hawa, ila walikuwa wakizungumza maneno kiasi moyo wangu unajawa na hofu mpaka nalia.
Mm. Mhm. Mashaallah.
Ni wataalamu katika wanaita nini wenyewe, tisa
Mm. Wataalamu katika tisa.
wanaita katika tisa, maanake katika kuchangisha, hilo ni wataalamu.
Kuchangisha, sawa sawa, nishakufahamu tayari.
Sasa siku hizo nakumbuka mimi nilikuwa nina kibubu kiko nyumbani, maanake nikipata shilingi 2 naweka.
Mm. Sawa sawa.
Sasa akaja huyu bwana aliutaja moto, utafikiri ulikuwa pale msikitini, tukitoka tunaenda motoni. Aliniogopesha, sasa watu watoe.
Mm.
Sasa mimi sijaja na pesa pale, basi nilikwenda nyumbani, nilivunja kile kibubu nikamkimbilia.
Mhm. Subhana. Subhana.
Nilikuwa niko Ilala Kota pale, wameenda mpaka Kigogo.
Mm. Mm.
Sasa nikakimbilia mpaka Kigogo, nikawafuata, nikamwambia mashekhe, asema unasemaje? Nikamwambia mimi sikuchangia, nilienda kuvunja chote kile.
Subhanallah.
Sasa yale maneno masha Allah yaliniathiri, lakini mimi sikutamani kulingania kama wao, ila niliona kwa fahamu yangu kwamba hizi nasaha wanazozitoa ndo mtu anakuwa mcha Mungu sana, ndo anaweza kutoa nasaha labda kama hizi.
Ilikuathiri kwenye nafsi. Mm. Mm. Mashaallah. Sawa sawa.
Kwa kweli penye nia pana njia.
Sawa sawa.
Basi nikatamani na mimi vipi nitazungumza, watu watapata athari ya hali ya juu.
Mm.
Basi nikiwa pale pale, baadhi ya mashekhe waliokuwa wakitusomesha siku hizo ambao tushawahi kuwataja, na hata mmoja miongoni mwao hivi sasa niko naye hapa, amenifanyia ziara katika mashekhe waliotupokea Dar es Salaam.
Mhm. Mhm. Mashaallah.
Sasa kuna mmoja tulikuwa tukisoma naye kwa shekhe huyo, ikafikia hatua kuna haya mambo ya dawa na tablighi haya yale, kwa kweli mwanzo mwanzo nilikuwa hayaniingia akilini.
Mhm. Mm. Naam, naam, naam. Mhm.
Sasa nilikuwa naona kuacha shughuli tena kwenda kulala tena msikitini yakawa aiwa, nikaona nikiona siku tatu naongeza sifuri mbele kwamba hapana, hizi siku 30.
Nitoke siku 30, 40. Masha. Mm.
Basi akanaambia, wewe nisikilize mimi, kwa sababu tunasoma wote chuoni na karibia kazi wote zinafanana.
Mm. Mashaallah.
Wewe nisikilize mimi, wewe toka, na ukitoka ambia, lakini sisi tushasoma sasa tutaenda kufanya nini?
Mm. Mm.
Ambia wewe ukifika kule funga mdomo, fungua masikio, wasikilize tu, kuwa na taa, kuna faida utazipata, na hii elimu yako itapata nuru, kwa sababu dawa na tablighi ni chuo cha kujifunza kulingania.
Mashaallah. Mm. Subhan. Sawa sawa, ni kweli.
Nikasema hivi kweli? Ambia naam. Tena wewe ukienda utaweza kweli kweli.
Mm. Masha, anakupa moyo sasa hapo.
Sasa wale watu wa dawa wa tablighi hasa kipindi hicho wana tarbia, wanajua malezi na wanajua kumvuta mtu katika imani yao hiyo wanaoihubiri.
Mm. Mhm.
Walivyoona ni mgumu kama na klashi klashi, wakawa wananipa vile vipindi vya bayana vya nini kabla hata ya kwenda khuruju.
Okay.
Baadaye ikaenda mara nikafikiwa kutoka kwa mara ya kwanza siku tatu nikiwa hapo hapo Ilala.
Subhanallah. Mhm.
Kwa sababu mimi nililelewa katika nyumba ya Kikristo, basi nilivyorudi kipindi hicho wakati naishi ni mdogo, Sikuwahi hata siku moja kukosa qiyamu lail.
Mm. Mm.
Na nyumba ambayo nilikuwa nalelewa na brother yangu alikuwa anapenda kidogo nisonge katika mambo ya kiilmu ya kidunia, mambo ya fani na ufundi, kwa maslahi yangu yeye anavyoona, maana mimi na yeye ni imani tofauti.
Subhana. Sawa sawa. Ni kweli. Okay.
Aliniambia, bwana, miidamu umekuja hapa, haya mambo ya kuswali sitaki kuyasikia hata kwa bahati mbaya, na nikikuona unasali habari yake itakuwa kubwa.
Subhana.
Na fundi wangu pia hakuwa Muislamu vile vile, naye akanambia, bwana, lazima tushike amri ya kaka yako, kikuona unakwenda kuswali hapa, mimi nakufukuza hapa.
Subhana. Taarifa lazima nitoe. Subhanallah.
Nikasema haiwezekani. Usiku nikirudi na sali, nakumbuka nilikuwa nasali juu ya meza kunyata ili nisikose qiyamul lail.
Subhanallah.
Basi tu Allah alinipa imani hiyo, labda ni hao mashekhe walionilea hapo Ilala, na washukuru sana, pengine ndo walinipa imani hiyo.
Sawa sawa sawa. Imani hiyo sawa sawa, ni kweli.
Na Mwenyezi Mungu huwa akimwandaa mtu anamwandaa.
Ni kweli.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi.
Sawa sawa.
So kwa umri wangu kipindi hicho wanasema nilikuwa nkidu well. Nilikuwa katika masala ya kidunia kwa ujana nilokuwa nao, nahisi nilikuwa nimefanikiwa vizuri.
Mashaallah.
So nilikuwa ni mtaalamu. Hili eneo la Ilala lilikuwa Tanzania wani enzi hizo katika kuperform vizuri katika masala ya kiufundi.
Masha.
Kwa hiyo nilikuwa ni kijana mdogo, sistahiki hata leseni, lakini naweza kudrive, na nilikuwa nikipata contract nzuri, magari jeshini, magari napata tenda zile za magari ya wakubwa, kwa hiyo napata testi.
Subhanallah.
Lakini pamoja na hivyo, mabinti nilikuwa siwataki, walikuwa wakija spidi lakini hawanishughulishi.
Subhanallah. Eh? Kwa sababu ulikuwa
Alafu pia nilikuwa sina hata appetite ya kwenda kufanya starehe, kwenda bichi, kwenda club night. Basi nilikuwa napenda tu hizi mambo za khairati, kuswali. Nikamweka yule fundi wangu kitako, nikamwambia mimi bwana, kama vipi bora unirudishe kwetu Tanga, kwa sababu mimi siwezi kufanya shughuli hapa bila kuswali. Chochote nitakusikiliza, lakini nikiwa na wewe sala ya asr na dhuhur lazima niipate. Sasa pale gereji kidogo wako watu walionizidi umri, ni Waislamu, wasema mbona wenzio hawaswali na wamezaliwa katika Uislamu? Kaambia hawa ni wao, alafu hawa si wadharau, lakini ni majahili. Mimi nimekaa darasani, ni yule anayeniambia ni huyu fundi wangu ambaye si Muislamu, ya kwamba hao Waislamu wenzio mbona hawa wana tashaddudi, mkazo namna hiyo, we mjahidina nini wewe?
Hapo hapo anayekuambia ni Muislamu. Na fundi wako si Muislamu. Okay, sawa sawa. Kama wewe. Maana Muislamu ushakuwa mkali.
Anikamwambia hapana, mimi nitakuwa mlokole wa Kiislamu. Mpaka mmoja kati ya ndugu zangu tunaotoka kwa baba ambaye si Muislamu akanambia, wewe ni sikio la kufa, umeletwa kwenye nyumba ya Kikristo angalau ubadilike, lakini umesimama vile vile, mimi naona wewe hutufai.
Subhanallah.
Nami nikawa namwambia yule ambaye ananilea, nasubiri mwenyewe akiniambia simfai, basi mara nyingine ananionea huruma, ananiachia, lakini wakija anampampu, anasali vipi huyu takabadilike.
Ondoka.
Kwa hiyo pia ilikuwa kuna mbinu ya kurtadi.
Kurtadishwa.
Hilo nikawa sikubaliani nalo. Sasa hapo fundi yule nikamwambia mimi inshallah, lakini Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa sababu wewe hutaki mimi nipate elimu yako ili niipate ni maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akanambia bwana, wewe fanya ibada zako.
So, akakuachia.
Nikamwambia kweli nashukuru. Kwa hiyo nakumbuka sina dalili ya kuingia baleghe, sina dalili. Sikuwahi kuacha kipindi cha sala mpaka leo, hata kwa bahati mbaya. Namshukuru Allah, miaka mingi imepita, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namuomba anifishe vivyo hivyo, amin.
Masha. Masha. Amina inshallah kwa sote.
Siku hiyo nikatoka sasa siku tatu.
Tablighi sasa.
Eiwa
Moyo ukafunguka sasa huko.
da, nilivyotoka zile siku tatu, kwanza nilivyofika msikiti wa Kiwalani Markaz, na ya maneno ni mazuri kwa sababu watu wa dawa na tablighi, tulivyoingia kwenye hizi nasaha ambazo hazina miko, maana katika kazi ya dawa kuna miko
Ehe. Ehe. Sawa sawa.
yani mazungumzo yana wanasema sitoke nje ya sifa sita, kuna usuli, kuna taratibu.
Na miko yake. Sawa sawa.
Na ukiwa umetoka nje ya zile, inaonekana bado sio ile dawa inayotakiwa.
Sawa ya.
Sasa baada ya kutoka idawa ambayo tunaifanya haina miko, wao wanaashiria kwamba huyu sasa ashasaliti na ashaacha ile kazi ya dawa.
Mhm.
Kwa hiyo
Ya tablighi ama
katika interview yako nafikiri nao watapata faida.
Inshallah, inshallah.
Tunasema kuna kupumzika lakini hakuna kuacha.
Ni kweli.
Kwa sababu kazi hii ni ya maisha.
Ya chiki. Ni kweli.
Ni ya maisha.
Mhm.
Sasa katika kutoka kule, siku ya kwanza nasali pale markazi, kwa kweli nilipata ladha. Ilikuwa sala ya Isha, nilihisi kana kwamba nimesali msikiti mtukufu wa Maka, ile imani niliyoipata.
Subhanallah.
Na wakati tunakwenda kule dawa, niliona takrifu alfajiri baridi, tulienda sehemu inaitwa Mongo la Ndege huko.
Mhm.
Wakati huo usingizi, naona wale mabwana wanaambia twende, tunaenda kumfuata mtu fulani hivi hajaswali alfajiri. Mimi nasema watu watatua na hii baridi, tumfuate mtu nyumbani kwake. Nikashangaa kweli kweli, imani gani ya namna hii?
Subhanallah. Eh?
Hilo la kwanza.
Mhm.
La pili, lakini nilishaambiwa na yule rafiki yangu, usihoji, wewe sikiliza tu, afu ukisharudi ile siku ya tatu utaambia umepata faida au hujapata faida.
Mhm. Sawa sawa.
Mwisho kabisa tukaenda kumlingania mtu, ile kumlingania paka wakakorofishana juu ya bati wakadondoka. Mimi ni alimu, wale wenzangu hawajui. Mimi cha mwanzo nilianza spidi. Wale wenzangu wote wali
Sheikh Michael, nikusimamishe kwanza. Na mpenzi mtazamaji wa Nasaha TV, tuko pamoja, tunaendelea kumsikiliza shekhe wetu Shekhe Othman Michael. Tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutarejea kuweza kumsikiliza Shekhe Othman Michael. Ni baada ya mapumziko mafupi. Sheikh Othman Michael, tuliishia kile kipande ulichosema kwa baada ya kumwona paka amedondoka juu ikawaje hapa?
Mimi nilikimbia kwa kweli, nikaona ile aya inasema ya ayyuhalladhina amanu khudhu khidhrakum, chukueni tahadhari.
Mhm.
Nikatoka mbio kweli kweli.
Kona
Wale mabwana wao wakatawakal, hasbi Allahu la ilaha illallah, a'udhu bikalimati llahi tammati.
Subhanallah.
Sasa wanashangaa yule ali mbona katoka mbio?
Mbona kaki?
Wao wakawa wametulizana kweli kweli. Lakini kuna vitu ambavyo tunaviona ni vidogo. Kuna ile hadithi ya Mtume sema wala tahqiranna min alma'rufi shay'a, katika mema usidharau chochote kile.
Sawa sawa.
Wao hata ikisomwa taalimu asema kuna mkao wa kuhitaji, ile ilikuwa ni tahiyatu, ni iftirashi, ni vikao ambavyo mi naona ni suuba, vina shida, lakini wao wanawezaje? Kwa hiyo ni watu ambao wana subira hali ya juu. Hili nililiona kwao, lakini mbali ya hivyo niliona mambo mengi miongoni mwao, wakiomba dua wanatawaju, yani dua kwao ni ibada, wanachukua muda mrefu. Alafu kwa mara ya mwanzo tulifanya duara, ikafanyika dua ya machozi ili niathiri. Lakini nilishangaa tunamfuata mtu mmoja mmoja kiasi ambacho hakuna atakayekusifu. Mtu anaenda kulinganiwa, analinganiwa pale pale, afu mtu analia anayelingania. Niliwaona ni watu wana imani sana.
Subhanallah.
Wakati tunarudi sasa hapa markazi, walichonichanganya sasa, ukija Alhamisi markazi watu wanakuwa wengi sana, majority makubwa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kisha wakaniambia tukitoka pale tukirudi tutatoa karukuzali, utatoa ripoti faida gani umepata. Mimi nikasema sijai kusimama kwa watu wengi namna kama hiyo, ili kidogo mtani huya radhi. Ambia ni lazima. Kwa hili kwa kweli niliwapiga chenga, nilitoroka, sikurudi pamoja na wao. Na pengine ningepata faida, kumbe ile siku ya kutoa ripoti watu si wengi.
Mm.
Sasa wakati narudi pale, miongoni mwa faida niliyoipata, nilienda kutoa ile ripoti msikitini kwangu.
Mm.
Nikawaambia ni kweli, mashallah, nimelelewa mimi misheni kanisani, nimekwenda sana kanisani, ilikuwa imebakia tu kupata kipaimara baada ya ubatizo, lakini sikupokea kipaimara ili na mimi nipate kula komunyo ile na sakramenti takatifu.
Mm. Sakramenti takatifu ile.
Nilikuwa mcha Mungu.
Eh? Tutakuja huko shehe, huko tutakuja huko.
Basi nilipofika pale msikitini nikawaambia wale mashekhe, pamoja nilikuwa na sali usiku najibidisha, sijaacha swala, lakini nilivyotoka kule tablighi nimepata ladha ya imani na ninahisi kama leo ndo nimesilimu upya.
Ehe. Mm. Subhana. Subhana.
Mpaka nikawaambia labda ningekufa hivi hivi, labda ningeenda motoni, nilikuwa sijitambui.
Sawa sawa.
Waarabu wanasema hivyo, idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika jambo hebu lichukulie serious.
Sawa sawa.
Mimi nikaona pale kuna faida. Sikusubiri pale kwetu Ilala Kota, brother yangu ana gari zake, ana nyumba zake.
Mhm.
Nilichukua maamuzi magumu, nikasema mimi nahamia Kiwalani. Enzi hiyo Kiwalani sio kama ya leo.
Unahamia Kiwalani Markazi ama?
Ehe, jirani na markazi, ili nikakae pale nipate faida, nimeona kuna vitu napata.
Mm. Mhm.
Enzi hizo Kiwalani ilikuwa kana kwamba vijijini, na si ndo watoto wa Ilala bwana.
Mhm. Sawa sawa.
Akanihusia akaambia, utapata tabu, maisha yetu hakuna mtu ashai kwenda kupanga, hizo ni laana hizo, na Uislamu ulioupata wewe wako peke yako, sijui umenyweshwa maji gani.
Mm. Mm.
Lakini nilifanya jazba hiyo kweli.
Mm.
Kipindi cha mwaka nilipata shida sana, lakini kwa kweli niliendelea kutoka, nikatoka.
Mhm.
Sasa baada ya kutoka nikawa sasa na mimi napewa vipindi, naanza kulingania, kwa sababu kule kuna kulingania, kuna pointi zake, afu kuna sita tu sifati, kuna kitu kinaitwa midhakara.
Sifa sita. Mm. Sifa sita.
Kuna kitu kinachoitwa midhakara.
Mm.
Nikaanza kutoka tena siku 10. Zamani ilikuwa ukitoka tatu afu kuna tadhihiyati tatu za muhanga, nikazitoka nikiwa katika ile ile kundi ya siku tatu. Ikaonekana Mungu amenibariki, nikawa mwepesi wa kushika vile vitu. Kwa hiyo nikiwa zile zile siku tatu, nikawa na mimi napewa kundi mimi kama amiri.
Kama Amir.
Na wakati mtu at least atoke siku 40 ndo anaweza akakabidhiwa lile kundi.
Sawa sawa.
Basi nilikwenda siku 40 mara ya kwanza Singida.
Mashaallah.
Kwa kweli walinibashiri wazee, walisema hii 40 yako utafikiri umeenda miezi 4 au mwaka.
Subhanallah.
Sasa ukienda miezi 4 wewe hukumu yako itakuwa sawa kama mtu aliyokwenda mwaka mzima.
Sawa sawa.
Lakini mbali ya hivyo, nikawa sasa majukwaa nayaweza kuyatawala kisawasawa katika mimbari, na nikawa nimemeza vitu vingi, nikichanganya zile ahadithi, basi wale maamiri wangu wa kundini nikawa nawashinda.
Mhm.
Lakini mbali ya hivyo nikajikuta nimegundua vitu vingi katika dawa, namna gani ya kumwathiri mtu.
Sawa sawa.
Sasa katika masala hayo, katika hii kazi ya dawa, wakanigundua kuna baadhi ya mambo nayo na wakanihitajia kwayo.
Mhm.
Miongoni mwayo waligundua kumbe mimi ni mtu technician mkubwa, niko na fani za kiufundi, na mambo ukiyafanya pale markazi unafurahi sabilillah bila hata ya malipo.
Sawa sawa.
Sasa leo watu Maka kule, mtu anayeka oda ya kwenda kufuturisha pale Maka, miaka 10 bado hajapata fursa ya kupeleka sadaka yake, kwa sababu kila tajiri ataka akatoe pale Maka.
Mm. Subhanallah.
Basi sawa na ile markazi, ikishapatikana ladha ya imani ni utakaofanya kila kitu.
Mm. Sawa sawa.
Basi nikawaambia mimi ni fundi, ni dereva, ni fundi wewe ambia tena.
Mm.
Katika magari kuna ufundi wa aina nyingi, wiring tena injection ya kisasa.
Mm. Mm.
Ukikuta sehemu kuna mafundi 20, huyo utamkuta mmoja. Kwa hiyo ni dili.
Mambo umeme hayo.
Nikaambia hili nalijua, tena mimi ni mwalimu wa mafundi kweli.
Mm.
Nikamwambia naam, kwa sababu mimi nilikuwa sifanyi kazi za mabosi, nafanya kazi za mafundi wamepewa na mabosi, zimewashinda, mimi ndo mtatuzi wake.
Masha. Subhanallah.
Kwa hivyo vimeo vyote nipeni mimi.
Vilikuwa vya kwao.
Wakafurahi sana, likansogeza pale markazi. Lakini pia ikaonekana pia ukiwa hii kazi ya dawa una maarifa ndo unakuwa mzuri zaidi, kwamba kuna vitabu kama Hayati Sahaba nini, kumbe naweza kusoma vitu kama hivi.
Sawa sawa. Mm.
Nikapata daraja la pili, kumbe huyu ni alim sasa.
Mhm.
Nikawa natangulizwa hutuba, masala ya kielimu, basi nikaonekana na fiti mpaka baadhi ya nchi jirani, Kongo, Angola, Burundi, vitu kama hivyo.
Mashaallah.
Ikafikia stage napelekwa mimi kama kuwakilisha kazi ya dawa kwenye maijtimai makubwa.
Subhanallah.
Na hapo hata tulipoenda nchi ya Kongo, sehemu inaitwa Likasi, kwa mara ya mwanzo nilizungumza na umma mkubwa kwa mara ya mwanzo, lakini nilikuwa najiamini hatari.
Subhanallah.
Na mazungumzo yale nikiyazungumza yanakuwa makubwa kiasi ambacho uthibitisho, shekhe alonsomesha kabisa vitu vingi, ana madrasa yake, anafundisha mambo ya ala, make alihama naye akawa Magomeni, akawa ni mwana wa chuoni mkubwa, lakini akawa ananiita kila mara niende nikazungumze pale kwake, na hata akiwa na jambo na mashehe waliotusomesha tunakutana nao, ananitanguliza mbele kwamba huyu ni mwanafunzi wangu, naomba azungumze na halaiki.
Mm. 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 Mm.
Sasa vile namna ninavyozungumza wote wanakataa, sema hujamsomesha wewe huyu.
Subhanallah.
Mpaka akawa ananiambia, mwanangu, nimekusomesha mwenyewe, nawezaje kuzungumza hivi? Nikamwambia sasa wewe itabidi uende tablighi
Unamwambia nani sasa?
ukanole shekhe wangu.
Anakwambia wewe ama anakwambia yeye?
Ehe, mimi ndo namwambia ukitaka na wewe uongee kama hivi uende kwa wale jamaa, wale jamaa hatari kweli kweli.
Maana huzungumzi kwa jazba, unazungumza kwa upole na mawaidha yanafika.
Aha. Aiwa, na lazima utaelewa, na lazima utaelewa.
Subhanallah.
Sisi tumeanza dawa za infiradia. Hata yule mwalimu wangu yule wa gereji alokuwa akizuia sasa nsisali, huyu niliamua kumlingania baada ya kurudi tu, ile hofu nilikuwa namuogopa kama bosi wangu, lakini nilivyotoka ile imani niliyoipata nilimuona kama sisimizi.
Subhanallah.
Nikasema huyu Allah kanileta, maana kule unachobarikiwa ni fikra. Kazi nzuri sana.
Ni kweli.
Huyu nimeletwa apate hidaya. Nikaanza kumlingania kila siku mpaka akawa analia, akakubali kusilimu.
Subhanallah.
Sasa mke wake akamwambia ukiingia katika Uislamu na mimi kwetu. Ikaishia hapo. Lakini akawacha ulevi, akawacha mambo yote ya kipuuzi.
Akarudi.
Kila saa si Muislamu kabisa, lakini anasema kidogo tusikize maneno darasa kwa Sheikh. Kupitia hili namshukuru Allah, niliingia kwa mafundi wenzangu, maana mafundi tunaibaiba sana hizi relay za watu. Basi mafundi wengi nikawa convince, wakaenda wakawa watu wazuri kabisa, wakapendeza kabisa.
Mashallah.
Lakini kupitia hivyo baadhi ya vijana wengi ikawa sababu nikawapeleka chuoni, wakawa na hamu. Hata baadaye nikafundishwa kitu nidhamu katika mazungumzo. Kuna mazungumzo ya kuzungumza na kina mama, kizungumza mazungumzo ya wanawake uchague mpango wa akili yako, iltaqit baadhi alkalimati, uchambue maneno. Ukiongea na mwanamke yeyote jiekti kana kwamba unaongea na mama yako mzazi, na mazungumzo yao yawe hivi yawe hivi. Nilipata faida nyingi kweli kweli, nilipata faida kweli kweli. Sasa baada ya hapo, kwa kweli kuna kitu kinaambiwa kidogo, maanake ile ni kazi tohara, naipenda sana mpaka sasa. Kuna mdhakara unasema au maneno ya kifikra kwamba sisi hatutakiwi tuwe karibu sana na wale makudamaa. Tusema makudamaa, watu waliotangulia katika kazi ya dawa. So kila binadamu ana mapungufu yake, hatutakiwi tuwe karibu nao sana, tutashindwa kustafidi au kupata faida katika maneno yao, kwa sababu tukiona yale mapungufu yao na yanaweza yakatuweka kidogo mbali ya kazi.
Sawa sawa, ni kweli.
Lakini pia hatutakiwi kuwa mbali nao sana, tutashindwa kusikia maneno yao. Sasa kukaa kuna ule ukaribu sana, mwingiliano sana. Sasa unakuta kibinadamu unaona kama limeingia jambo hili la udhaifu, hakuna asovunjika, unajikuta kidogo unakaa pembeni.
Ni kweli.
Na upande wa pili niliingia kwa jazba. Kazi ya dawa haitaki jazba, lakini pia jazba inahitajika. Niliingia kwa jazba, hata ile masala yangu ya kikazi nilitelekeza.
Subhanallah.
Kwa hiyo kidogo nilipata shida
Miumbo hapo sasa.
sana sana.
Miumba.
Na hata watu walizomea fundi mzima kawa mjahidina hana hata hela ya kula, umeona.
Subhanallah.
Lakini mimi nilikuwa naona niko sawa, ila mle mle katika kazi ya dawa nikajikuta bahati nzuri nilipitia madarisi mingi kichwani, mambo ya kung fu kidogo, mambo ya nini kidogo, mambo ya tiba yakaniokoa. Nikakuta kumbe katika Waislamu wanahitaji tiba, wanahitaji 1, 2, 3, ile ikanusuru. Sasa manake hata mimi nilikuwa napata tabu kwamba sasa nikitoka katika kazi ya dawa nikienda kule gereji nianze kuvaa t-shirt na suruali, mimi sitaki tena. Mwenyezi Mungu, hebu nitafutie njia ya kupata riziki yangu humu humu.
Subhanallah.
Nikajikuta Mwenyezi Mungu kabariki masala ya tiba, nikiwasomea watu wanapoa.
Mashaallah.
Basi mpaka leo nikabakia humu. Lakini sasa ni shekhe dai, lakini sasa hivi nimekaa kwenye ushehe shehe sana, ila na wao wananitamania kheri nirudi.
Na wewe mwenyewe.
Juzi sasa mtoto akarudi kundini. Niko na mke wangu mdogo.
Mashaallah.
Sasa huyu mke wangu mdogo naye nikataka kwenda kumuonesha ladha hii ya imani. Ni siku nyingi kidogo sikutoka, basi nilitoka pamoja na yeye. Ninavyozungumza na wewe nafikiri ni wiki iliyopita tu, sio muda mrefu sana. Nilienda kutumia siku 3, nilienda kwa mashwera, watu wakawa hawaamini.
Mashaallah. Kama.
Nikamwambia mbona mnanishangaa? Kazi haitaki kushangaa, na hii kazi ya kuombeana dua bwana. Tukajua umeacha. Nikamwambia alokuambia umeacha kazi ya dawa nani?
Nani?
Na kwa bahati mbaya yupo mmoja kati ya wanachuoni Mbele ya uso wangu kidogo alinisema vibaya, alivunja moyo wangu kwa sababu akajua mimi pengine sijui nishaacha dhehebu hilo au sijui kitu gani, lakini kwa sababu nina hisia za zile kazi za dawa nikampa udhuru, na mimi nikasema huu ni udhaifu wake.
Mm. Mm. Ushakimbia. Mm. Mm.
Kule tunaambiwa mwenzio akivunja usuli, wewe iwe sababu ya kutengeza usuli na wewe usiuvunje.
Sawa sawa.
Nikaenda naye yule ahli yangu.
Mhm.
Ahli yangu niloenda naye safari hii, hii kazi ya dawa habari zake ni nzito sana, na nilishangaa wakati nakwenda katika ile njia ya Allah.
Subhanallah. Mm.
Ahli yangu huyu nasabu zote ni nzuri, lakini yeye nasabu yake ya kigeni, mwanamke mweupe, asili ya sharafa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini sasa tulivyofika pale markazi, tukapangiwa sehemu ya kwenda.
Mm. Mhm.
Hii sio juhudi ya tabakati kwamba kundi la matajiri, kundi la wabongo, haina maana hiyo, lakini kwa faida na mizaji ya kazi, kuna baadhi ya watu kutokana na ile heshima yao kulea zile nyoyo zao, basi tunawabadilishia kidogo mazingira.
Mhm. Haina.
Sasa mimi kumhofia huyu, nikajua nitapata mazingira fulani fulani, mimi mwenyewe sijali.
Mhm.
Mimi mwenyewe sijali kwa sababu kundi za pedal jamaati za kutembea kwa mguu hizo hazina shida, tumetembea sana mashaallah.
Mm. Mashallah.
Tukaenda katika nyumba ya kawaida sana, alafu alikuwa ni mgonjwa.
Mm.
Mimi nilihofia kwa sababu wanasema siku tatu ya mwanzo ndo siku mtu ambayo atapata faida au atakosa faida.
Mm. Subhan.
Kwa ile siku yake tatu ya mwanzo lazima basi nikapelekwa mazingira kibinadamu. Nilihisi hatokubali kutokana na hadhi yake na kabila yake, na hatopata faida, na kundi ilikuwa na watu wageni wote hatujui kitu.
Mm. Mm.
Lakini mimi nikasema kundi yoyote ina faida, yani Allah ataka kile kitendo cha wewe kunyanyua hatua yako lazima akupe faida.
Sawa sawa.
Nikaenda naye yule bibie. Nilipofika kule kuna mambo nimeyaona.
Mm.
Hii miaka mitatu minne iliyopita baada ya kutoka pale markazi, maana najitegemea mwenyewe, nimeacha shughuli za pale kimarkazia, lakini si kwamba zinapinga na kwenda na join na wao.
Mm. Unafanya. Mm.
Aha, baada ya kutoka nimepata maisha ya kutumikiwa sana na wenzangu kutokamana na majukumu nilokuwa nayo ya kitiba, ya kiualimu.
Mm.
Kwa mara nyingine nakuwa na dereva, na lazima iwe hivyo kwa sababu ndo Mwenyezi Mungu katujalia hivyo. Sasa mpaka imeingia ndani ya damu. Wakati nilipokuwa fi sabilillahi nilikuwa amiri, nikamtuma mtu mmoja nikamwambia kaniletee kile.
Mm.
Basi maamuru wangu mmoja ambaye ametumia muda sana akaniita akanambia, amiri wangu usimtume mtu chochote, kachukue mwenyewe, wana malezi kweli kweli.
Mm.
Nikamwambia shekhe basi.
Mm.
Sasa baada ile miko ile, make mimi nyumbani nilikuwa nikipikia sana familia yangu, nimejifunza kupika kundini, na mimi nikikupikia wali wa vitunguu wa mafuta hujawahi kuula huo maishani, au wali wa sukari, anapika sana mashallah, mtaalamu kweli kweli.
Mashallah. Mhm. Eh. Inshallah. Mm. Eh? Lazima tutafutane hapo. Mashallah.
Mimi alhamdulillah, kwa sababu ya hizi khuruju, mke wangu wa kwanza ule ugali nimemfundisha mimi kupika.
Eh. Mm. Subhanallah.
Ana nikipika vinanukia kweli kweli. Na hata zamani ilikuwa hata nguo yangu ufui, nitaka kufua mwenyewe, nipige pasi.
Mm.
Ni faida tulizozipata kule.
Mashallah, mashallah.
Sasa hapa ikiwa nimezoea bwana kalete kile, tulivyoenda kule fi sabilillah, mimi nikapewa uamiri ambayo ni shekhe wetu, tumpe uamiri.
Mhm. Mhm. Mm.
Tukaenda kuwekwa kwenye nyumba hiyo ya ajabu, mashallah. Kwanza imezungukwa na makaburi, na huyo mke wangu ndo muoga kweli kweli.
Mhm.
Kufika kule tupo wachache wanne, msikiti wenyewe tuliolala habari zake mzito, mara mlango haufungi.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa pale kupanga khidma, mimi ndo nikawa nimepewa kazi ya kupika na wenzangu wamelala niwaoshee vyombo.
Mhm. Mhm.
Nilipata faida sana pale. Niliona kwanza kile kiburi kiliniondoka katika nafsi. Niliwaza mambo mengi sana. Sasa ile amali ya khidma inaondosha kiburi katika nafsi.
Mm. Mm.
Nikasema kwa nini siku nyingi sikutoka tena?
Mhm.
Yule ahali yangu mimi nikaenda kuchukua tu sura yake.
Mm.
Nikamwambia, unaonaje tuwape udhuru, tutatoka siku nyingine, afu atatutafutia nyumba nzuri.
Mhm. Mm.
Wallahi akalia akagoma, mimi hapa sitoki mpaka siku zangu ziishe zote hizi.
Subhanallah.
Hivyo Na tulipotoka alipata faida ya hali ya juu kuliko hata mimi.
Mm. Mm.
Mimi ambaye nishatoka siku kadhaa, amenizidi ile imani alopata.
Mm.
Nilivyorudi hapa, tabu alionisumbua, kuna vitabu vya fadhail amali, fadhail sadakati.
Mm.
Kwa kweli akanisumbua sana, unavunja imani yangu, mimi nataka zile. Kisha baada ya hapo ambia nataka tufanye mpango nitoke tena siku 10, nikasema la haula wala quwa.
Ehe.
Hizo siku 3 nimefunga macho, siku 10 tena.
Mm. Mhm.
Nikamwambia tutatoka, akaona ni hisani kubwa.
Mm.
Akaona ni hisani ya hali ya juu.
Sawa sawa.
Naam, kwa hiyo hapo ndo tulipopata experience ya dawa, lakini si yale maneno tulioyapata, tumekuwa mafasaha. Sababu kila kitu lazima usomee. Mimi kazi ya dawa ufasaha nimesomea kule, lakini faida niliyoipata, yale maneno huwa yanatoka katika moyo.
Mashaallah.
Kwa sababu moyo ukiwa naqi, ukiwa msafi, mtu vile vilma au maneno anayoyatoa yale maneno huwa yanatoka katika moyo, au yanakuwa mizaji ya Qur'ani au yanakuwa Qur'ani kabisa.
Mm. Lazima yamwathiri mtu. Sawa sawa. Subhanallah.
Mara nyingi mtu anaweza akauliza yale maneno, kwa mfano kama mimi sina muda wa kuandaa hutuba hata moja, sina hata kusoma, niko very busy sana, lakini nikawa nikikaa kwa kamera kama hivi, mtu ananiuliza hebu njoo tueleze haya maneno wewe umetoa wapi, umewezaje?
Mm. Mhm. Mhm.
Naambia hata na mimi mwenyewe nashangaa, hata ukiniambia nirudie siwezi, siwezi.
Subhanallah. Subhanallah.
Lakini hiyo ndo ahwali kamili iliyokuwepo. Kwa hiyo kama una maswali ya kuniuliza, inshallah tafadhal.
Subhanallah. Labda Sheikh Othman Michael, hapo hapo kabla tujafika huko, tunaona hapa kwenye jina Sheikh Othman Michael.
Naam.
Watu wengi tumeweza kuzungumza mwanzo mpaka mwisho bado, lakini hawajajua kwa nini Sheikh Othman Michael, japokuwa katikati hapo tumeweza kuzungumza kakangu mimi alikuwa si katika wenzetu katika imani. Ilikuwaje wewe ukaitwa Sheikh Othman Michael na ilikuwaje kuwaje? Yeah, bismillah.
Hapa kuna masala mawili. Zamani, kipindi cha nyuma, ilikuwa kule Tanga mtu kuwa na baba Muislamu, mama si Muislamu, kwa kule ilikuwa ni vitu kama vya kawaida, japo si kwa watu wote, na tulikuwa tukiamini kwamba wale ni ndugu zetu, kwa hiyo tulikuwa hatuna uadui nao.
Mm.
Historia hii niliipata mara mbili, nitaishika sehemu ambayo nimeegamia kwamba alhamdulillah, yule mzee wangu mimi asilia yao ni Waislamu, kwa sababu mpaka sasa shangazi wangu kadha wa kadhaa ni Waislamu na wengine tumewazika Kiislamu. Na hata wakati nakwenda madaris, shangazi zangu waliozaliwa na baba ndo walikuwa wakininunulia makanzu na kadhalika. Lakini ikramu ya wenzetu wasiokuwa Waislamu kule wanakirimu sana. Yule alikuwa mwalimu, mashallah, alikuwa na akili sana mzee huyu. Lakini mbali ya hivyo pia alipewa ofisi Paris kubwa. Umeona sasa, pewa vitanda, pewa kadha wa kadha, mpaka akawa katika upande huo. Sasa mama yangu mimi baba yake ni shekhe katika wale mashekhe wa zamani. Hiyo ikawa sababu sasa ya kutengana na yeye kuzuiliwa katika hali hiyo. Lakini sasa katika namna hiyo, huyu dada yangu mkubwa alibakia vile vile, lakini mimi yule mzee akawa ananichukua baada ya msimamo wake kwenda na mimi kanisani. Simkumbuki sana kwa sababu nilikuwa mchanga. Alifariki pengine ndo nusura ya Allah, lakini bado nikalelewa na ile parokia ya mission aloajiriwa mpaka nafika darasa la 5. Kesi ilikuwa ni moja. Nikienda kule kanisani sikuwahi kubadilishwa jina. So nilichukua la babu Uthman, babu wa mababu, sio babu mzaa mama, mdogo wake Uthman. Sasa hii ilikuwa ikiniuma, nikienda kanisani wale wenzangu wadogo wananiambia toka kanisani kwetu, mbona inaitwa Uthmani?
Mhm.
Alikuwepo faza mmoja anaitwa Francis Kennedy, mimi nikawa napenda lile jina lake Francis. Sasa vipi nipate ubatizo? Sasa baba yangu huyu ambaye mwenye mtoto alokuja kunilea, yeye ni Mruthelani, sio Roman Catholic, afu yeye ndio kiongozi kule. Kwa hiyo nitakiwa aje Jumapili moja nisimamie ubatizo kwa ajili ya kuchenji jina. Kila siku anapata dharura. Kila siku anapata dharura. Basi katika hali hiyo ikatokea sababu mara nikajikuta nasoma na chuo. Kwa hiyo wakati nasoma chuo Na kwenda na kwenda, ikawa nakwenda Ijumaa kuhutubu msikitini, afu Jumapili nakwenda zangu kanisani. Na ustadhi akaambia shikilia usikose kanisani bwana. Kumbe alikuwa akitumia hekima ya hali ya juu, kwa sababu nilikuwa mdogo, usitokee ukinzani na kadhalika. Na hata mama alikuwa akiogopa kwamba mimi siwezi kuzuilia usiende huko, utaniletea vita. Lakini hata sikumbuki lini niliamua ghafla kuwa Muislamu moja kwa moja.
Subhanallah.
Hiyo ndio ilikuwa hali.
Asante. Labda cha mwisho tunataka kujua, kila mtu anapoingia kwenye kazi hii ya dawa ama kazi yoyote ile huwa anakuwa na malengo. Sheikh Othman Michael, malengo yako ni yapi katika dawa hii? Ufikie wapi?
Mimi nasema malengo yangu ni tofauti. Mimi malengo yangu nifike akhera, nifike peponi.
Mashallah.
Sina malengo mengine kabisa. Kwa hiyo siongezi la pili, hilo ndio lengo langu basi.
Haya, hapo kwa kumalizia, una lipi la kuambia Waislamu kiujumla duniani ambao ni watu ambao wanafuatilia sana mada zako, ni watu ambao wanakupenda sana, na wale wasiokupenda, una lipi la kuambia?
La mwanzo kabisa niwaambie kwamba wallahi dini ina aiza, ina utukufu kuliko mambo yoyote ambayo yana trend katika jamii na kuhiti katika jamii. Kwa sababu hizi kazi za dawa, mimi nawaambia kila mmoja aingie hapo kwanza, kwa sababu ni watoto wengi, ni vijana wengi wanatamani kuwa kama sie kabisa kabisa. Kwa hiyo dini imepata iza, hasa ukiingia sehemu kama Saudi huko habari zake kubwa kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwaambia, hatupotezi. Kifanya kazi ya dawa, nusra ya Allah ipo pamoja na wewe. Kazi ya dawa itatengeneza dunia yako na akhera yako. Na hii kazi ya dawa waliifanya wanawake na wanaume zama za Mtume. Kwa hiyo ninachowaambia watu wote wawe maduati, wafungue midomo kuipromo dini ya Allah, na Allah atapromo shughuli zetu, maisha yetu, na atatulia baraka ndani yake. Naam. Na ukifanya kazi ya dawa pia utakuwa msafi automatically. Naam.
Shukrani.
Afwan.
Na mpenzi mtazamaji wa Nasaha TV, kama tuliweza kumsikiliza Sheikh Othman Michael, na imani kuna kitu umejifunza na kuna kitu ambacho utajifunza. Kikubwa niseme endelea kusubscribe Nasaha TV. Pia usisahau kusubscribe channel ya Sheikh Othman Michael. Ukiingia YouTube utaandika tu Sheikh Othman Michael, ambapo utapata mawaidha mbalimbali kwenye channel yake. Niseme sina la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.